Kwa afurahi akitaka, lakini akitaja Mtume nafsi yake inachukia. Sasa Mungu anatuambia kwenye Qur'ani kwamba kumfurahikia Mtume nako pia ni wajibu, sio khiari, lazima tumfurahikie MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Mungu asema kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Muhammad waambie watu kwamba bifadlillahi, kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmatihi, na rehema zake, falyafrahu, basi wafurahi kwa hilo, kwa sababu kufurahi kwa hayo wa khairu mimma yajma'un, ni bora kuliko hayo wanayokusanya kidunia. Sasa fadhila za Allah zimetafsiriwa na wanazuoni wengine wamesema ni Qur'ani, wengine wakasema ni Uislamu, wengine wakasema ni Muhammad mwenyewe. Alhasili ziko tafsiri nyingi, lakini tukitafsiri fadhila katika moja ya tafsiri zilizokuja kutafsiri fadhila, Mungu aliposema allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima, Mungu akakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui, iwe fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwako ni kubwa. Kwa hiyo miongoni mwa fadhila za Allah ni elimu. Umeelewa? Kwa hiyo kama wewe umefundishwa Muhammad, umefundishwa uongofu ambao umekuja na Muhammad na nuru alikuja na MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam, hii ni fadhila ya Allah. Kwa hiyo hii fadhila ya Allah, wa birahmatihi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad hakuja kupeleka isipokuwa ni rehema kwa viumbe. Kwa hiyo rehema ya Mungu ni MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mungu asema falyafrah, kwa fadhila za Allah, iwe ni Qur'ani iwe ni ilmu. Alafu rehema ya Mungu ni nani? Ni MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Falyafrahu, ili kwa haya mawili basi wafurahi. Utaki usitaki, Mtume atakuwa rehema kwako. Utaki usitaki, uwe Muislamu au kafiri. Maana wenzetu walikuwa wakifanya amali zao duniani zile mbovu, Mungu aliwapa, lakini sisi sote tumeachwa tufanye tutakapofanya. Mungu atusubiri wapi? Siku ya Kiyama. Hii ni rehema ya Mungu, na rehema hii ni Mtume. Mtume ndio kasababisha sisi kuwa salama, pamoja kwa tumwasi Mungu. Leo ni wapi zipo? Ni watu ambazo ziliwasababisha nabii watu wafuasi wa Nabii Lut wafanyaje? Waangamizwe. Leo kuna maasi hapa tunayafanya kina Firauni yapo humu, kuna watu wajiita miungu, kuna watu wajiita mitume, yapo humu, lakini Mungu aliwaangamiza wale, sisi katuacha tu, tunaendelea kusurvive katika ulimwengu. Yote ni rehema ya nani? Ya MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya takiwa tuyafurahikie. Kwa hiyo ni wajibu Muislamu kufurahikie nani? MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Isitolishe maneno. La tatu ni kumfuata MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam, kumfuata MTUME MUHAMMAD sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu akasema kwenye Qur'an kumwambia huyu MTUME MUHAMMAD kwamba ya Muhammad, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mungu asema, waambie wafuasi wako kwamba ikiwa mnadai nyinyi kwamba mnampenda Mungu na mtume, ama ikiwa mnadai kwamba mnampenda Mungu, basi fattabi'uni, hamwezi mfikia Mungu, mimi ndio wasita, nifuateni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kapewa huo mukhataba mtume auseme mwenyewe, si Mungu kama mfuateni mtume, aseme mwenyewe, nifuateni mimi. Kwa hiyo kumfuata mtume ni jambo la lazima kwa hali zozote zile tulizokuwa nazo, na kumfuata mtume kwa mukhtasari sana, tuangalie mtume kaja na nini, kapelekwa kwa nini. Mtume asema innama bu'ithtu liutammima makarima akhlaq, mimi nimepelekwa ili nitimize tabia tukufu. Kwa hiyo MTUME MUHAMMAD yeye alikuwa na tabia tukufu. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Muhammad yatakiwa sisi na sisi tuzifuate nini? Tabia tukufu. Isiwe sisi ni watu wafuasi wa Muhammad tunamswalia sana mtume, tunafanya maulidi sana, lakini sisi ndio wazinzi. Tunamswalia sana mtume, lakini sisi ndio wachawi.
Twafanya sana maulidi lakini sisi ndio wezi. Twafanya sana maulidi lakini tukitoka hapa sote hatuswali. Ukikuta vijana kutoka maulidi twabaki humo kwenye vichochoro vichochoro, hizo sio akhlaq za Mtume. Sawa? Lazima kama sisi ni wafuasi wa Mtume, ni wajibu kumfuata Mtume liutamima makarima al-akhlaq. Si tabia nzuri kuwa mwizi, si tabia nzuri kuwa mhuni, si tabia nzuri wewe sijui kuzini, si tabia nzuri wewe kuwa mchawi, si tabia nzuri wewe kuwa na hasadi na wenzako, si tabia nzuri kumuudhi jirani yako, si tabia nzuri, si tabia nzuri. Kila baya ambalo la mwezi mwenzako na la muudhi Mungu, hilo si katika tabia nzuri. Kwa hiyo yote yale ambayo Mtume ametuletea mema yatakiwa tuyashike, na leo tukataza tukatazike nayo. Hapo tutakuwa tumemfuata kihakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha la mwisho namalizia ni swala zima la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni swala la nne ambalo lazima Muislamu ufanyie Mtume. Mungu kasema kwenye Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mungu yeye mwenyewe, Mungu wa kila kitu, yeye na malaika wake wanamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena Mungu atumia fi'il mudhari, fi'il istimrar, fi'il mudhari ambayo inafundisha kuendelea. Kwa hiyo tokea siku Mungu alipomuumba Muhammad yaswaliwa mpaka siku ya Kiyama, yusalluna, wanamswalia na wanaendelea kumswalia, wanamtakia rehema na wanaendelea kumtakia rehema ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Yusalluna ala nabi, wao wanamtakia Mungu na malaika wake wanafanya kazi hiyo. Idhan ya ayyuhalladhina amanu, ninyi ambao mnadai mmeamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, na ninyi pia mtakieni rehema Mtume. Lakini leo cha ajabu, kuna watu wanakataza mikusanyiko ya kuswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisema Mtume hakufanyi kama hivi, Mtume hajakusanya watu wamswalie, Mtume hajakusanya watu, lakini tumeamuriwa tumswalie. Mungu hajatuambia muda gani tumswalie, wala wakati gani tumswalie, wala mahali gani tumswalie, wala kwa namna gani, moja mmoja pamoja. Hiyo kaacha ni nyinyi tu. Mkiamua kukusanyika wengi, kusanyikeni mswalie Mtume. Mkiamua kufanya mmoja mmoja pia fanyeni. Alaslu kama mtume wenu mfanyaje, mumswalie sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hao maanidini wakubwa ambao wakisikia inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii hata msikitini, wao wakimbia, utafikiri wamo msikitini mwa moto. Ukitazama background ya maisha yao, hawana muda ambao wametenga kwa ajili ya kumswalia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi wafuasi wa Mtume tuna haki ya kumswalia Mtume mahali popote, kwa namna yoyote na hali yoyote na wakati wowote. Hatujaambiwa mahali gani wala wakati gani wala kwa namna gani, kwamba mkiwa wengi mumswalie Mtume. Kwa hiyo Mtume tumswalieni wakati tunavyoweza. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamuru ni lazima umswalie Mtume, na Mtume akamlaani akamwapiza mtu ambaye dhukira Muhammad sallallahu alaihi wasallam indahu wa lam yusalli alayhi, mtu ambaye Mtume Muhammad atajwa alafu yeye wala hashtuki katika nafsi yake, hamswali Mtume. Mtume akasema radifa anfu rajuli, ragma anfu rajuli dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, adhalilike mtu ambaye natajwa mbele yake alafu hana mpango wa kuniswalia. Ndio sasa wewe sema baada msikitini ina malaika yusalluna ala nabi, Allah, utawajua watu wa fulani fulani mbio vipi? Tume bidaa hii. Mambo ni ya kusema marefu, lakini kutokana na muda tutaki kuwailisha sana. Tudumuni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiache kumswalia Mtume. Watu wanapata utukufu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipenda kumswalia sana Mtume, hata mahaba yale ambayo umeyasema yanazidi kwenye nafsi yako, kwa sababu kila wakati moyo wako unakumbusha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mpaka ataje Ronaldo na Messi ndio Yesu kataja mtu. Hao wote hao ni wapuuzi tu katika wapuuzi wengine, lakini akitaja Muhammad atakuwa nafsi yako itukuze kwanza Muhammad ni nani, nafsi yako itaharaka Muhammad ni nani, alafu kisha uingilie swala la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Wasallam. Tudumuni sana Waislamu kumswalia Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Mungu hajasema tumswalie Mtume kwa namna gani. Kwa hiyo wewe unapoweza mswalie, lakini kuna watu hizi swala za Mtume zikisema Allahumma salli ala Muhammad, yeye ugomvi kwamba zimetiwa na manazma fulani hivi. Si ajabu Mtume aliswaliwa na mashairi, sawa? Mtume aliswaliwa na mashairi na wakaja mabwana wakubwa wakatunga mabiti yao mashairi ya Rabbi salli wa sallim mubarak. Hawa ni watu ambao walimfahamu vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu mwema yoyote anayepinga swala la kumswalia Mtume. Na wale mabwana wakubwa wakubwa waliopita huko nyuma, wengi wao walitunga swala za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la kumswalia Mtume tuliweke mbele. Ukimaliza ibada ya wajibu, la kwanza swala ya Mtume, kwa sababu swala ya Mtume imekusanya kila kitu. Ukimswalia Mtume tayari umefanya hiyo dhikri ambayo dhikrullah dhikrullah dhikran kathira. Ukisema Allahumma salli, ushataja Allah kwanza hapa, kuna Allah, si ndio hiyo dhikri yenyewe? Kwa hiyo ukitaja mtu, ukimswalia Mtume tayari na dhikri imo ndani. Kwa hiyo tujitahidini sana kumswalia Mtume. Wa ala hadha al-kamalu lillah. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nurul Huda.